Kwanza kabisa naomba mimi nitoe shukrani za dhati kabisa kwa ndugu zetu the Fourth Estate, wanahabari kuwa hapa. Nyie ni watu muhimu sana. Siku zote hili jambo ndio huwa la kwanza, kwa sababu sisi tuna mambo mengi, lakini kila tukiwaita hamwachi kuja kujumuika na sisi. Jamani, naona kuna wafanyakazi wa MultiChoice hapa. Mimi naomba tuwapigie makofi makubwa sana hawa watu wa habari. Cha pili, of course, kwa partners wetu, kwanza kabisa sitowataja upande wa kulia kwa sababu hawa ni sisi tu. Taanza na hawa upande wa kushoto. Wachezaji wa zamani wa timu zetu kubwa, lakini na timu ya taifa. Sisi siku zote tumesema tutaendelea, tuliwaahidi, na tunaendelea kutimiza ahadi yetu kwamba tunatambua nyie ni watu ambao mlikuwa na mchango mkubwa sana kwenye mpira wa nchi hii, lakini bahati yenu mbaya mlizaliwa wakati tofauti. Nyie mliwahi kuzaliwa. Kwa hiyo kipindi chenu nyie hamkupata bahati ambazo wanazipata wachezaji wa sasa hivi. Kuna watu si ajabu hawajui hata Saikolojia walikuwa mbaya kiasi gani, kwa sababu hizo video zenyewe kuzipata ni shughuli. Kwa sisi wengine ambao tulizaliwa mapema kidogo tunajua jua. Fikiri Magoso ilikuwa balaa. Yaani kama unataka kuburudika na watu wenye nguvu, timing, akili nyingi, hao Bakari Malima, Jembe Ulaya, sio mchezo. Unaelewa? Kwa hiyo ndio maana sisi huwa tunasema bwana, kama kuna kidogo chochote ambacho tunaweza kufanya kwa ndugu zetu hao ambao walitoa mchango mkubwa, basi tufanye hivyo, kwa sababu hata kuwaita hapa leo kwanza ni ku appreciate, lakini pili ni ku make sure mnapata opportunity, watu wa media wawaone, wasiwasahau, wale ambao wenye makampuni makubwa wakiwaona leo kwenye taarifa za habari, vipindi vya michezo, basi wanakumbuka, wanaweza kuwapa udhamini, wanaweza kuwapa majukumu mbalimbali, na sisi tutakuwa tunajisikia raha kwa sababu tutakuwa tumefanya mchango wetu mdogo kwenu. Kwa hiyo kwa niaba ya kampuni ya MultiChoice naomba kusema asanteni sana kwa kuja kujumuika nasi, na ahadi yetu inaendelea kwamba pale itakapotokea nafasi basi tutajumuika na nyie. Baada ya hapo ni wa partners wetu ambao nyie ni wa humu humu ndani, watangazaji kutoka SuperSport. Najua kuna watu wa kidogo kama wanawataka kuwa downgrade kwa sababu wanaona kwenye local stations, of course ni kitu kikubwa, wanasahau kwamba nyie ni watangazaji wa SuperSport. Kofi kwao. Tunashukuru sana kwa kuwepo hapa, na kwa kweli sisi tuna furaha kubwa sana kwa sababu mchango ambao mnautoa sio tu kwa kampuni yetu ya MultiChoice ambayo imetuajiri, lakini hata kwa taifa letu, kwa sababu tunajivunia sana lugha ya Kiswahili. Again, kwa sisi ambao tumezaliwa muda mrefu, lugha ya Kiswahili ina sifa kubwa sana. Ili unify, tukaweza kupata uhuru wa kwanza, nafikiri tulikuwa nchi ya pili, ukiacha wenzetu wa juu kule Ghana, kupata uhuru mapema, kwa sababu Kiswahili kilitumika ku unify watu, tukawa kitu kimoja. Na ndio maana hata leo hii Watanzania tunajulikana kama Waswahili kwa sababu tunaongea lugha moja, na ndio maana hata amani yetu inadumu mpaka leo kwa sababu ya Kiswahili. Kwa hiyo mnafanya kazi hiyo kubwa, ambapo sasa nafikiri wote tunafahamu nchi zote huku Sub-Saharan Africa, kiendaenda huku juu mpaka Ethiopia, Somalia, kote watu wanapiga Kiswahili na chimbuko lake linajulikana ni Tanzania. Na SuperSport wanajimwambafai. Nafikiri Ukiona mechi zote zinaanza watakwambia utatusikiliza kupitia Kiingereza, lakini utatusikiliza kupitia Portuguese, utatusikiliza pia kwa lugha yetu ya Kiswahili. Tena Kiswahili kinapata upendeleo, ukiangalia listi za commentators pale, sisi upande wa Kiswahili tunakuwa na watu wawili. Makofi mengi sana kwa watu wetu. Kwa jamani, asanteni. Nyie tunawatambulisha watu wajue, lakini nyie ni watu wa ndani. Sasa tukija kwenye shughuli yetu ya leo iliyotuleta hapa, ili tusiwe na stori nyingi, nafikiri ukiangalia kwenye matangazo yetu this time SuperSport ndio imekuwa prominent zaidi, na tulijifunza siku za nyuma huko. Unajua huwezi kucheza cheza na Nike, Nike inabakia hivyo hivyo Nike. Huwezi kucheza cheza sijui na Adidas, hivyo wengine wanasemaga Adidas eh? Huwezi kucheza na brand ambazo zime solidify presence yake, zimetengeneza imani kwa sababu ya ubora wa kile wanachokifanya, na ndio imekuwa identity. Brand lazima izungumze authenticity, iweze ku connect na watu emotionally, iweze kuwa trusted, si ndio? Na iweze ku keep that brand promise. Sasa hakuna ubishi, SuperSport hilo imelikamilisha vizuri sana. Sisi huwa tunacheka wakati mwingine unamsikia mtu anamwambia mwenzake wakifika kwenye ofisi zetu, "Bwana, niko SuperSport," au "Nimekuja kulipia SuperSport, sijaja kulipia DStv, nimekuja kulipia SuperSport," kwa sababu jinsi ambavyo brand imeweza kulive kwenye promise, ilivyoweza kuconnect na ilivyoweza kudeliver. Ndio maana tutakapofika kwenye kuzindua kampeni tutaizungumza vizuri zaidi hiyo It's On ina maana gani. Tukirudi nyuma kidogo, Noeli ameeleza eleza hapa na mimi naomba mnisamee, nitarudia kidogo some facts and figures na historia ya nini tumekifanya msimu huu au nini tumekishuhudia ambacho kimekuja ndani ya SuperSport. Kwanza tumemaliza sasa FIFA Club World Cup. Kuna watu wengi sana including prominent names walikuwa wanasema it's a disaster, haitofanikiwa, wachezaji wamechoka, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Lakini ukiniuliza mimi leo baada ya final ya juzi, FIFA Club World Cup imekuwa ni jambo jingine, na sisi na of course mpenzi wa football, imekuwa ni entertainment nyingine au jambo jingine kubwa sana ambalo FIFA wametuletea na limetuburudisha. Imagine tungekuwa tumemaliza ile Champions League alafu hakuna mpira tena. Kwa wapenzi wa mpira tungekuwa tumeonewa. Kwa hiyo hili la safari hii, pamoja na kwamba lilikuwa huko North America na ni time difference ni kubwa sana, lakini waliweza kuschedule vizuri, tumeweza kuona mechi nzuri na tumeburudika sana. Kwa hiyo naomba tuwapige makofi na FIFA pia, kwa sababu screen zetu hazikuzimwa, tuliendelea kuangalia na SuperSport wameleta coverage proper kama ambavyo nimesema, wameendelea ku keep the brand promise. Kwa haraka haraka naambiwa pesa zilizokuwa distributed kwenye team kwenye mashindano hayo ya kipindi cha mwezi mmoja total ni $1 billion. Chelsea, sioni wapenzi wa Chelsea hapa, ikiwa watu hawana imani. Ah, yupo Chelsea, piga kelele kidogo. Chelsea wameweza kupata overall total dola 125 milioni. Mashindano haya yameangaliwa wakati yakifanyika na over 2.3 million spectators across games zote mpaka finali. Finali yenyewe attendance ya watu walioko mle ndani ni milioni ni 80,000. It's a big stadium ile. Yeah.
Na pamoja na kwamba FIFA zile hela sponsors na nini na nini wameweza kuwapa watu bilioni 1, lakini revenue walioipata wao so far ni over 2 billion. Kwa kama ungekuwa unaangalia return on investment kwa maana ya 1 to 1, wako vizuri. Ukiacha sasa mambo mengine ambayo ni huwezi kuya quantify kwenye monetary terms kiharaka haraka. Lakini kitu kingine ambacho FIFA Club World Cup ilitupa burudani, tuliona kuna mtu mmoja mzito kweli aliget crash party ya watu. Watu wanaenda kuchukua kombe, walioshinda wana celebrate pale, na yeye akawa kwenye podium ana celebrate mzee Donald Trump. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kingine, spectacle nyingine ambayo ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo haya yote nayaongea na uzuri wake na jinsi ambavyo tulienjoy na tunafurahi hata tuki go back kureminisce ilivyokuwa, ni kwa sababu yaliletwa na SuperSport, kwa sababu alipromise atafanya hivyo na amedeliver. Kwa hiyo ndio maana sisi tuna furaha hata kukumbusha haya, simply because tumeyaona kwa quality ya juu, kwa kiwango cha juu bila kuwa na hiccups za namna yoyote. Tukirudi nyuma kidogo, tulikuwa na ligi za mbalimbali. Champions League tuliwitness jinsi ambavyo PSG aliweza kudominate, kashinda finali ile almost, anampiga mtu utafikiri kama hana mikono ya kujitetea. Lakini ukiangalia ligi nyingine kubwa, na sio kwa sababu ya upendeleo, ndio maana mimi ni Tottenham Hotspur leo. Liverpool alichukua the 20th title, Golden Boot ilikwenda kwa Mohamed Salah, magoli 29. Lakini EPL ikaendelea tena ku almost break record zote za kimpira, broadcasted kwenye nchi zaidi ya 200 duniani. Total global audience 4.7 billion. Jamani, sio mchezo hiyo, unajua eh? Sio mchezo. Na ni zaidi ya nchi 100 wanafuatilia the English Premier League, kwa maana kule ambako rights zinauzwa. Lakini cha msingi kwa upande wa Sub-Sahara na Africa, rights za Premier League exclusively ziko ndani ya SuperSport, na tunachokwenda kuzindua hapa baadaye ni kwamba zitaendelea kuwa ndani ya SuperSport. Fact nyingine muhimu sana, the Premier League ilitengeneza over 10 billion pounds kwenye hizi broadcasting deals. Sasa hawa kina SuperSport na wengine na wengine wengine wametengeneza pesa namna hiyo. So it's not a joke, eh? Ndio hapo Malima anasema da, ningezaliwa kabla sema jamani jamani. Bigisa na wachezaji wa kwetu hao wadogo wadogo wana nafasi au vipi? Club za EPL kila moja imepata a minimum of 100 million pounds. That's not a joke. Tukienda kwenye La Liga tuliona ambavyo Barcelona ile ambayo ilipikwa pikwa imepikwa pikwa imeenda imeanza kukaa vizuri. Kienda kwa Edgar Kibwana Serie A, Napoli naona bado wanatesa, sababu nafikiri misimu mitatu wamechukua mara mbili, sio? Huku kwenye EPL Man City ilitepeta vibaya sana, kitu ambacho tulikuwa hatuja kizoea kwa muda mrefu. Hatujawahi kuona Pep Guardiola akiwa humiliated kwa kiasi hicho. Sorry Nana, I just had to say. Okay. Barcelona tumeona trust Ya wachezaji wao wale wadogo wadogo, actually I think they had the average age ya miaka 23 point something, ikatuletea kina Lamine Yamal. Maana hiyo ndio phenomenon nyingine mpya hiyo. Mi binafsi nimesema Lamine Yamal anaingia kwenye ile category ya wachezaji wa vizazi, yaani a phenomenon, sio jambo lile ambalo yule na yule na yule anafanya. Kwenye ile ligi ya kina Pele, Diego Armando Maradona, Lionel Messi, Zidane kidogo alitaka kuingia hivi akaingia akatoka, lakini nafikiri namweka na Lamine humo ndani. Hayo ni ya kwangu mimi, sio ya SuperSport wala sio ya MultiChoice. Kwa hiyo kuna Lamine Yamal, kuna watoto pale kina Pedri, Gavi, Balde, Rafinha. Ukimtoa Lamine labda na Gavi or rather Pedri, mimi my favorite, surprise surprise, is Cubarsi. Pau Cubarsi, defender yule dogo anacheza utafikiri ni mtu mzima, nguvu, spidi, akili. Hiyo ni nini? Barcelona. Sasa msimu huu itakuwaje? Kule kwenye ligi ya kwao, kwenye Champions League watachukua tena kwao, watatesa kwenye Champions League, it remains to be seen. PSG tunajua wana dominate kwao, lakini itapofika wakati wa Champions League, je, Chelsea wameweza kuunlock ile kodi ambayo imewasumbua watu wengi? Jaza watu wa nguvu katikati, ziba pembeni, hawachezi jamani. Alafu ukitaka kuwapiga wao unaanza vile vile nyuma, kwa sababu wao si walikuwa wanakupress kule juu, alafu wanakunyang'anyia huko huko, na ndio maana hata wakikick off mpira wao wanapiga rugby kick kule pembeni, ili waende wakaku overwhelm kule wakunyang'anye. Chelsea ametuonyesha inawezekana, unaanza pembeni, wakija unarudisha kulia, unampa kipa anapeleka mbele, wameshaondoka, hawapo. Magoli yote ya Chelsea yalitokea kule, na mimi nimekuwa mchambuzi kidogo. Sasa itakuwaje watakapokwenda kwenye Champions League? Haya yote nayasema, natengeneza historia ya jinsi ambavyo SuperSport wametuletea burudani hizi, wame-excite nyumba zetu nyumbani, tumefurahi, tumecheka, sisi kama washabiki, sisi kama wachambuzi, sisi kama wachezaji wa zamani. Hapa sasa hivi bado kumeendelea kuwa na tetesi, kuna ambazo zimethibitishwa. Tunajua Elanga ex Manchester United and Nottingham Forest amekwenda Newcastle. Kwa hiyo Newcastle wanajiandaa vizuri. Kudus Mwafrika mwenzetu amekwenda Tottenham Hotspur, hii hapa. Gibbs White anaelekea Spurs. Mwafrika mwenzetu mwa Ivory Coast, Adingra katoka kule Brighton anakwenda Sunderland. Lakini Norgaard from Brentford, tena pesa ndogo ndogo tu anakwenda, lakini mchezaji mzuri sana, anakwenda Arsenal. The mighty Liverpool, Wirtz, Kerkez, Frimpong na sijui nani mwingine, mimi nasikia Alexander Isak, sasa sijui itakuwaje. Wameendelea kujidhatiti. Manchester City waliotepeta, Rayan Cherki, Tijjani Reijnders, Nico Gonzalez na nafikiri wana saini nyingine mbili tatu. Jamaa zetu Arsenal ambao wako wengi hapa, hebu washabiki wa Arsenal wapige makelele kidogo basi. Umeona eh? Unajua imeanza kuwa timu pendwa kuliko Manchester United siku hizi. So far ukiacha huyu Norgaard, lakini pia na Victor Gyökeres ambaye sio mchezo. Ukimpata huyu watatusumbua sumbua na maneno maneno yao. Haya yote nayazungumza, Nataka kujenga picha kamili ya kile ambacho tunakiexpect msimu mpya utakapokuja. Nimeongea zaidi Europe kwa sababu hizi ndio ligi ambazo watu wengi wanazifurahia, na ndio maana umeona facts and figures, mahela hayo yanayozungumzwa, excitement ambayo ipo, jinsi ambavyo watu wote tunajiandaa mpaka tumenunua na jezi mpya. Imagine kila mtu atakuwa na hamu gani ya kumuona the best player in England kwa sasa hivi, Cole Palmer ataperform vipi msimu unaokuja. Haya yote hautayaona, hautaweza kuyaenjoy ndugu yangu kama hauna DStv, na kama coverage yako wewe hautaiangalia kupitia SuperSport. Sasa leo tuna furaha kubwa sana kuwahakikishia uhondo wote huu upo ndani ya SuperSport, lakini sio uhondo huu peke yake. Kitu kimoja kikubwa sana kingine tunakisema mwanzo ni kwamba pamoja na hizi ligi pendwa nilizozitaja, kwa maana tunaanza na Champions League, Europa League, EPL, La Liga, Serie A, then Carabao Cup, FA Cup, kutakuwa pia na mashindano yote ya CAF. Kwa hiyo CAF Champions League, CAF Confederation Cup. Jana tulikuwa tunaongea na watu wetu, na mtu mmoja alikumbusha jambo moja zuri sana. Kwenye preliminaries haki huwa zinakuwa za timu. The one thing naweza kuguarantee ni kwamba from group stages mechi zote tutaona. Huku kwenye mwanzo itakapokuwa confirmation ipo ya kwamba mechi gani tunaonesha inapatikana kwenye channel gani, tutazungumza, lakini rights zote za CAF kwenye mashindano yanayokuja tutazipata kupitia SuperSport. Lakini uzuri ni kwamba ligi hizi zinafunguliwa na cutting razor ya Community Shield siku ya tarehe 10. Au vipi? Mshindi wa Premier League na mshindi wa FA Cup. Siku chache baadaye ligi inaanza tarehe 15. Sasa tukizungumzia huko tunakuwa kama tumeenda mbele zaidi bila kurudi nyuma. Burudani inaanza tarehe 2 mwezi wa 8 kwa sababu mashindano ya CHAN pia yatapatikana ndani ya SuperSport, na ukumbuke yanafanyika nyumbani, kwa maana East Africa, Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa hiyo kwa sisi wapenda mpira jamani, yani hatupumziki. Tutaendelea hivyo msimu mzima. Kumbuka wakati tunaburudika na hizi ligi, tumemaliza CHAN, tunachanganya na ligi zote za Europe na makombe, kutakuwa kuna Champions League huwa inaanza kwenye Septemba pale, mwezi ukiflip tunaenda kwenye kipindi cha festive kile cha back to back ya EPL, immediately AFCON Morocco inaanza, tunayo nayo. Kwa hiyo ni mpira, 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 mpira. Ndio maana safari hii tukasema hata kwenye communication zetu tunao uhuru wa kuwaweka wachezaji wa timu zitakazoshiriki mashindano ya CAF. Ndio maana unaona kuna mjamaa pale wa timu pendwa ya watu fulani na yule jamaa mwingine pale. Tena kuna jamaa aliniuliza swala la kizushi jana, akasema lakini mbona usajili haujakamilika, mna uhakika wale jamaa? Si ni kweli eh? Labda watakapokuja jamaa zetu hao ambao wako karibu karibu nao wanaweza wakatuambia, maana kuna kipindi ilitokea, imagine matangazo yetu yote nchi nzima Billboard zote hizo zina picha ya mchezaji pendwa Cristiano Ronaldo, na wakati mwingine ilikuwa Harry Kane. Alafu msimu unaanza tu akaondoka. Kwa hiyo ina maana mtoe hayo matangazo, tushushe yote hayo, tuyabadilishe. Sasa kwanza ndani kabisa jamaa wapo tu. Kwa hiyo jamani, leo kwa kifupi ni kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuzindua msimu wetu mpya wa soka. Na msimu huu tunasema kwanza, ukiangalia ni kwa ajili ya team rivalry, Barcelona, Madrid, Liverpool, Manchester United, and the likes. Lakini pia upande wa kafu Simba, Yanga, timu za taifa. Lakini pia kwa kiasi kikubwa ni kwa sababu ya mashabiki ambao ndio sisi pamoja na nyie. Kwa leo ni siku rasmi ya kufungua kampeni yetu, tutaicommunicate kwenye platform zote, na tunaomba nyie wote mtusaidie kuweza kufikisha meseji zetu hizi kwa Watanzania wote. Uzuri ni kwamba sisi tuna vifurushi vitano, na nafikiri kama umeona kwa siku za karibuni vifurushi vyote vinapata mipira. Kipindi hichi cha FIFA Club World Cup tulianza kuonyesha mechi hizi toka mwanzo, na wateja wa kifurushi cha Poa cha shilingi 11,000 wameona mechi zote hizi mpaka fainali, na hakuna kampuni nyingine yoyote ambayo imeweza kuleta mechi zote hizo kwa kiwango hicho cha pesa. Sasa hata mechi hizi zinaenda kuanza, unajua ni vile vile unakuna unapoweza kupafikia, ila tunachoweza kuhakikishia vifurushi vyote vitakuwa na hizi mechi, zitatofautiana kwa idadi tu. Wale ambao watataka kuona bila kukosa kitu chochote, of course tunafahamu ni kifurushi cha compact, lakini kuanzia kifurushi cha chini, Maestro wewe kwako huku bwana. Jamani, naomba tumpigie na Maestro, naye amefika. Huyu ni mtangazaji mwenzetu wa SuperSport. Tena Maestro, shukrani za kipekee kwa sababu yeye pia ndo ametuweka karibu na hawa wachezaji wa zamani. Kwa jamani, leo ndio siku ya uzinduzi, na kama alivyosema mwanzo, kampeni yetu inakwenda kwa slogan ya It's On. It's On, ukiangalia ile S yenyewe ni SuperSport, kwa sababu mechi zote hizi zitakuwa on ndani ya SuperSport, na hii ni kwa ajili ya kila ligi na kila shabiki ambao sisi wote hapa tuna fall ndani yake. Asanteni sana.